Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV kutokea maeneo ya Ukonga ambapo nimekuja katika maeneo ya Bomba Mbili kwenye tawi la Bomba Mbili 1 kuja kuzungumza na wanayanga baadhi kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa mjini, haswa haswa kwenye mambo ya kimichezo ni kuhusiana na hili sakata la Haji Manara pamoja na wanayanga wake. Bwana, tunafahamu Haji Manara anajiita ni mwanachama kabisa halali wa Yanga. Tumekuja kuzungumza sasa na wanayanga tujue kilichopo ni nini Haji Manara pamoja na wanayanga wake, na pia tuzungumzie kuhusiana na dabi. Ngoja tuwasikilize wanayanga wanasema nini katika tawi hili la Bomba Miliwani
Sisi tunakwenda kwenye dabi. Tuna mechi ya JKT kesho kutwa.
kesho.
Kesho hiyo. Ilipaswa bwana Manara atulie kwanza, na kama atulie atuache tumalize vipengele vyetu, halafu afuate viongozi wa Yanga. Huyu Manara ni mtu mzito sasa hivi, ni kiongozi katika serikali. Kama ameenda Ahmed Ally amsikilizi, injinia amsikilizi, basi ilipaswa amfuate bwana Garibu. Garibu amsikilizi, aende kwa baba Kikwete. Bwana, mimi natoa ushauri wangu pale Yanga, hawanisikilizi. Mimi ni mwana Yanga tena kindakindaki. Manara hapo. Mimi ni mwana Yanga tena kindakindaki. Kama kindakindaki, napoona Yanga napotea, masuala ya sajili yanakwenda nje na jinsi klabu inavyotaka, engeongelea kipindi tunamaliza dabi. Sio mnisoma? Alafu hizi tambo ambazo zileta yeye kwa kuwa ni mtoto alozaliwa pale Jangwani.
Ndio maana anasema kwamba nyie mnapiga sana kelele, lakini pale yeye nyumbani hamjui chochote kuhusiana na Yanga.
Hiyo sio tija kaka.
Yeye anaijua Yanga vizuri kuliko nyie.
Hiyo sio tija. Mimi nasema mimi kichefuchefu. Hiyo sio tija. Haya, mtoto wa Mkwasa naye akija anaje kusema nini? Mtoto wa Saukambi naye akija aseme nini? Haya, mtoto wa Makarume kabisa mwenye kadi za mwenye ile topu ya kadi ameshikilia pale za Yanga pale Jangwani, waseme nini nao? Isiwe tija kwa sababu umezaliwa pale, babako alichezea Yanga. Hiyo isiwe tija. Fact ipo hivi, ilihitajika yasubirie tucheze JKT, tumalize na Simba, alafu ndio aongee. Lakini hapa anavyotuingizia hivi, na sisi kwa na Yanga tuko pembeni, tunaona huyu anakuja na njia ambazo zile zile azotoka nazo Simba kuja Yanga, anataka kuchomoka tena zile zile kutenda upande wa pili. Sisi tushajua. Ani mimi binafsi yangu bwana Manara hapa sasa tunaambiana ukweli. Wewe ni fukunyuku.
Kwani yeye alipokosea ni sehemu gani? Kwa maana taja na kwenyewe pia wakati anazungumza alisema kwamba kosa langu ni lipi, kusema kwamba viongozi wa Yanga wanajiona miungu mtu ama wananikataa.
Kusema hilo swala anasema Manara kwa upande wake ipo sahihi. Hatujamkatalia maoni yake aliyotoa, engesubiri kwanza, alafu hilo moja. Alafu kiongozi mwenye busara na mtu anayejiita Alhaji. Unajua huyu kaenda kuiji Maka huyu. Mara haji gani sasa na kwa mifano kama hii? Mimi katika watu wako namfuatilia bwana Manara, Alhaji Manara, Alhaji Manara. Mimi nimemfuatilia na nimeiga mambo yake huyu mtu. Sikuwahi kumsemea mabaya. Lakini kwa hili anayotuingilia, hatuache tumalize dabi. Mshono upo pale pale, anapasuka mtu Pemba. Tumegundua, tumejua kuna waganga wametoka Kongo, wametoka Msumbiji. Mganga wa kwanza amepanda gari siti namba 7. Kwenye basi siti namba 7 tokea Kongo hiyo. Alipofika hapa kapanda boti siti namba 13. Ukigawanyisha 13 na 7 unapata ngapi? Unapata 20. Zungurusha, toa 15 inabakia ngapi? Inabakia 5. Hiyo ndio magoli yanafungwa Simba. Sasa yeye asiingilie kipindi hiki, ingetuacha kwanza, ingewacha viongozi tumalize hizi gepu vitatu ya mbele, alafu ingeenda kistaarabu. Hata mimi ningempigia makofi.
Kwani yeye akizungumza nyie kinawaathiri kitu gani?
Ajui hilo. Ajui hilo.
Aliuliza hata hilo swali mwenyewe pia.
Wewe lini eti wewe msiba pengo ukampelekeshea akasome dua? Wewe ulisikia wapi hiyo? Vitu ambavyo viendani, alafu bili amefunga. Mmenisoma katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu, katika baraka Mwenyezi Mungu alizoziweka kwa mara haji, ukienda kuiji wewe pale na kwa umefutiwa dhambi zako. Bwana Manara amerudi hapa. Mwenyezi Mungu ametuhusia vitu viwili vitakapeleka binadamu motoni, ndimi na tupu. Si umenielewa ndugu mtangazaji? Chungeni ndimi zenu, chungeni tupu zenu. Sasa Alhaji anatoka kwenye pointi ya Mungu. Huu mwezi wa Ramadhani, Injinia Muislamu, Arafati Muislamu, Garibu Muislamu, Kikwete Muislamu na Manara Muislamu anashindwa kufuata protocol za dini. Alhaji gani bana kukaa saa hizi kupigania masuala ya imani, unaanza kulopoka, oh mnasajili wachezaji haraka haraka, mnasajili hiki. Hata kama wewe uliona ungeuchuna tumalize dabi. Kwa staili hizi utakuona wewe mwenyewe ni fukunyuku, hata kama ni msafi fukunyuku.
Atuache fukunyuku. Mimi nasema kweli. Wewe unasema tio mimi nimeongea, kuna kipande nilikiona nimeongea, huyo msemaji wao kama anaweza anijibu. Yule dogo sio kama kashindwa kumjibu bwana Manara. Manara itakatumia busara hii kama mtu mzima mwenzangu. Ameliona tatizo. Sasa hivi yeye ni mwanachama tu wa Yanga, au sio? Ameliona tatizo, ilimpasa bwana Manara atumie busara na hekima, atoke mdogo mdogo. Umenisoma kwenye uongozi wa Yanga jamani, hii hatua ya makundi tunaoingia hii mwaka wa pili, wachezaji na wasajili ndio watuathiri. Tusajili wachezaji wanaokwenda na vipimo ambavyo vya kutoka hatua ya makundi kuingia hatua robo fainali. Ameongea very point. Mimi simkatalii hilo, lakini si wakati wake kuropoka sasa. Sio wakati wake. Ananishangaza. Kwa mujibu wa maandiko hii alishafungulia kabla hajafungulia. Na kwa kuwa katukala wengi Yanga hana Ramadhani huyu. Hana Ramadhani. Hana Ramadhani, alaji gani bwana? Ukimtoa mzee Yusufu anafuata Manara, alaji wote ovyo hao.
Kwa sababu kawakera.
Mimi nakwambiaje, katika watu nilikuwa nafuatilia, wa kwanza alikuwa ni mzee Yusufu. Amekuwa alahaji, nikampigia makofi nikamfuata. Alivyorudi kwenye ushetani wake, nikasema hapo brother, nakupenda lakini kwa upande wangu mimi simo. Ulishafuta dhambi unaanza upya, mimi simo. Sijasikiza taarabu mpaka leo. Sasa huyu bwana Manara, sisi huyu tumemweka kama brother. Alivyotoka Simba kuja Yanga, walivyomdhalilisha tukampokea na tukampigia makofi na tukampa thamani kama kaka mkubwa, au sio bwana? Na kwa kuwa ni anajua kuongea, anajua kuchambua. Alafu huyu ni mwana propaganda tokea zamani. Mimi namjua Manara. Huyu mwana propaganda. Ila sasa ukumbane, mimi ndo kichefuchefu, ni mwana propaganda tamboiza marehemu. Wewe kama mwana CCM utanijua uko juu. Lakini brother unatuchefua kwa sababu tunakwenda kwenye dabi, vifungu vyako, mifumo yako inaonyesha unataka kuzunguruka Yanga tuje kupigwa na Simba hiyo tushinde mara 6. Sisi tunataka tumpige Simba mara 7.
Sawa sawa sawa.
Na hiyo linawezekana. Injinia ameingia huu mwaka wa 6, huu mwaka wa 7. Lazima atimize miaka 7, Simba wafungwe mara 7. Manara tuache.
Ni kweli yule akiangalia hata Maka kwenyewe kapelekwa na JCM huyo huyo. Sasa sidhani angekuwa ni mtu mwenye hekima, ilikuwa sio mtu wa kuropoka ropoka ovyo kuongea maneno.
Kwani anaropoka?
Anaropoka kwa sababu sasa hivi kwanza mwezi mtukufu, ilitakiwa vitu kama hivi achane navyo kwanza, mwezi upite. Alafu mwezi ukipita ndio uingie. Sasa mwezi mtukufu unaanza kuongea kwamba oh, mimi kwanza mtu anitishi, sini. Sasa ya nini jaziba ya nini? Hamna mtu anayetishika. Yeye pale imemleta pesa na pesa hiyo ndio imempeleka Maka kwenda kuiji. Anakuja hapa anajiona kama akamaliza, lakini ajiangalie sana. Sisi hata kama kirudi kule Simba sisi hatuna mpango naye. Ndio maana utakuta walimtengea kitengo maalum kwamba wewe utakuwa kama mwanachama kawaida.
Yule fukunyuku.
Sasa ile kumtoa katika usemaji wa timu, anaona kama tayari kadhalilishwa.
Fukunyuku, yule fukunyuku.
Kweli yeye kama ni kurudi Simba rudi salama tu. Sasa na mwanamke ukimwacha au mwanaume ukitaka kuacha na mwanamke mwache salama, mambo yaende.
Kwani nyie hamumtaki tena Manara?
Sio kwamba si hatumtaki pale, hana nafasi sasa.
Hana nafasi.
Hana nafasi pale ya kukaimu kwa kuwa msemaji wa timu. Hatuwezi kuwa na chizi ambao ni msemaji wa timu, inatakiwa uwe makini. Unapoongea kitu, je, watu watakipokea? Je, kitaenda kama unavyosema? Ndio inatakiwa.
Maana wanayanga wengi wamekuwa wakiongea kuhusiana na Manara kwamba Manara sio Yanga bwana, yule ni Simba. Wewe kwako wewe upo katika watu ama?
Mimi nafikiri mmoja hapo na mimi, kama unakumbuka kuna clip moja aliulizwa na nini watangazaji kwamba je, Manara kukiwa na donge nono la kwenda Yanga uko tayari? Akasema hata benki kuu wavunje hela yote wampelekee, hawezi kwenda Yanga. Lakini mbona kaenda Yanga? Kama unakumbuka msemaji, hicho kipengele hicho clip kipo ambacho aliulizwa, je, uko tayari kurudi Yanga ukipewa donge nono? Akasema siko tayari, hata benki kuu ivunjwe siwezi kwenda Yanga. Sasa hivi yuko wapi?
Nakwambia mwanachama halali kabisa.
Na anakuambia ni mwanachama, mbona anasema siendi Yanga? Sasa kama mwanachama, mbona uko Yanga sasa hivi?
Yaani nyumbani.
Anasema ni nyumbani. Sasa kama ni nyumbani usiongee, yani ndio maana nasemaje, unapoongea kitu usimalize maneno. Ndio haya yanamkosti kila siku msemaji wa Simba Ahmed Ally. Anaongea anamaliza, afu baadaye yanamkosti yeye. Kwa hiyo unapoongea, sisi tuna msemaji ambaye anajitambua. Ni mtoto mdogo lakini kichwa kinachaji kama cha engineer. Yaani pale tuna rais ambaye kichwa ni mdogo sana, lakini yule na usemaji wake unaendana na rais wa club.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe, msemaji mmoja anajitambua sana yule, yuko makini sana. Anaongea maneno ambayo hata upinzani kwenyewe wanakubali kwamba bana anachoongea msemaji wa Yanga na Simba tofauti. Simba yule anamaliza sema kwa sababu
Au ndio kile alichokisema kwamba sasa hivi inaonekana kama Simba haiogopi Yanga ila anamuogopa yeye.
Ndio hicho alichokisema yeye. Kwa mfano kama sasa hivi Manara mwezi mtukufu anaongea kwamba oh sijui nini sitishiki. Sasa ya nini yote? Haina haja, tusilumbane.
Lakini alichokisema ni kwamba anasema kwamba yeye hakuna kibaya alichokizungumza wala hajakosea sehemu. Yeye ameongea fact.
Kukosea sio kwamba hajakosea. Kama alivyosema huyu msemaji wa kwanza kwamba itakiwa vitu kama hivyo, kama kasikia akiwa kama ni mtu anayejitambua basi kuna uongozi pale. Hata mimi niko hapa tawini hapa kwenye tawi letu la Yanga Bomba 21. Kitu chochote kikitokea mimi siwezi kulopoka ovyo ovyo, lazima niende kwa uongozi bana, kuna 1 2 3, alafu wajue tufanye nini, lakini sio nianze kulopoka tu bure. Usiwape faida watu. Ile ni klabu sasa hivi asitutoe kwenye mstari, sisi tunajiandaa na dabi. Sasa nia yake kwa sababu anataka kurudi Simba, kwa hiyo anataka kututoa kwenye mstari na sisi hatutoki. Yaani kule Guantanamo kama kawaida.
Ni anataka kuwatoa kwenye mstari.
Anataka kututoa kwenye mstari, yeye anafikiri kuna vurugu inaweza katokea pale, haiwezi kutokea pale.
Mstari upi sasa?
Yaani kwamba hizi dabi tusijiandae kama inavyotakiwa.
Lakini mwenyewe jana alizungumza kweli, mimi maneno yangu ya mtoe Diarra kwenye mchezo. Pacome kweli huu Zuzu kweli atoka kwenye mchezo kisa maneno yangu, anakuambia tena Yanga hii itoka kwenye mchezo kwa maneno ya watu.
Yaani ni kwamba nini anachokifanya yeye, ujue kwamba kuna either nyuma yake kuna mtu ambaye anataka kuleta chokochoko pale Jangwani. Unaweza kukuta kuna mtu nyuma yake, yeye ndio kama chambo, lakini pale watagonga mwamba, hawezi. Tuko vizuri na uongozi wetu, mpaka wachezaji tuko vizuri, mpaka mashabiki tuko vizuri.
Cha kusema kwamba pale Yanga viongozi wa Yanga unajiona miungu mtu, kwako unalisemea vipi?
Sio kweli. Sio kweli. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana utakuta hata kitu kikitokea mashabiki wakiongea, viongozi wanasikiliza mashabiki. Kama unakumbuka kuna kipindi walishasemaga hata Mbeya kule, mpaka uongozi wakaa kwamba bana tuwasikie mashabiki wanataka nini au wanachama wanataka nini. Kwa hiyo wako pamoja na wanachama, sio kwamba wao wanajisikia Mungu mtu. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Ni la uongo.
La uongo, sio kweli.
Sasa la kumwambia Manara. Kumwambia nini?
La kumwambia Manara, Manara atuache na timu yetu. Kama anataka kurudi arudi salama bila ugomvi wote. Arudi alikotoka. Alikotoka, alivyokuja Jangwani pale katokea wapi?
Simba.
Katokea Simba. Basi kama ni kurudi arudi salama tu. Sisi tunamtakia kila la heri.
Ule alikotoka.
Arudi salama. Sisi pale hana nafasi pale.
Nyinyi mmemchoka.
Sio kwamba tumemchoka, kafanya nini? Pale hana chake. Yupo msemaji mtoto mdogo anayejitambua.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Kwa hiyo yeye pale ndio maana tulimwambia tutakuwa mwanachama wa kawaida. Hana nafasi ya kumpa uongozi wote pale kwa sababu tunajua ni mtu wa kulopoka lopoka.
Sasa kwa kauli zake ulivyozisikia na wewe pia unazisemea vipi kauli zake?
Mimi nashukuru ndugu mtangazaji. Yaani cha muhimu bwana Kichefuchefu amezungumza mengi sana. Na mimi kwa kuzingatia kwa upande wa kwanza huko na wa pili, mimi naona swala Haji Manara naomba atulie, atuache kwanza sisi. Sisi kwa sisi issue ya kwake yeye naomba atulie kabisa kabisa. Sisi hapa tuna mpango wa mechi ya kesho tu ya JKT. Basi ikishaisha tunakuja mambo ya Yanga na Simba ya dabi. Kwa hiyo naomba atuache. Na mimi namuomba Ally Kamwe wala simjibu chochote, atulie tu kijana. Yule baba mdogo. Kuna huko asijibu lolote kwa sababu gani? Huko chini kuna wanachama wanaweza kuongea, wanaongea vizuri. Naona mjibu vizuri tu ipasavyo. Kwa hiyo hatuwezi kuleta malumbano na huyo mtu kama huyo. Kwa hiyo tuache sisi tu, kesho tumalize mpira wetu, toka hapa tuingie dabi yetu basi. Hamna, sina la zaidi hapa.
Kwani dabi unaiona ikitoboa Yanga?
Sisi kama kawaida. Sisi kama kawaida tu. Sisi hatuna wasiwasi, sisi tunashinda tu.
Maana wengi wanalalamika kwamba hii Yanga sasa hivi mbona hatuzioni zile achia twende kuone kavi imeshuka kiwango hivi.
Hamna, haijashuka kiwango. Hii haijashuka kiwango. Wenyewe wataona. Wataona kwa mechi ya kesho, alafu hapa tunaingia mechi ya dabi. Kwa sisi hatuna wasiwasi na timu yetu. Tunaiamini timu yetu. Tunamwamini kocha, tunaamini wachezaji, najua atatutoa kimasomaso.
Maana wamelalamika hivyo baada ya kutoa kigoli kimoja dhidi ya Namungo tena cha penati.
Nani alalamika?
Watu wengi sana wanalalamika.
Hii ndio mpira bwana. Hii wewe ukiona timu imepanda mpaka ligi kuu, juu iko vizuri. Pale mnashindana. Kwa hiyo lolote inaweza katokea. Lakini kama sisi lazima tutetee kombe letu.
Na tutashinda bila tatizo.
Tena wengine wanasema kwamba kocha ni kama vile kama hana hadhi ya kuifundisha Yanga vile.
Hapana, nadhi. Wao maengineer walimleta kocha, wanajua, wanafuatilia kila kitu pale. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na kocha. Hatuna wasiwasi. Tuna uhakika mechi ya kesho tutashinda na mpaka ya Jumapili hiyo ya tarehe ngapi tutashinda. Uhakika upo.
Labda kumalizia malizia la mwisho.
Kumalizia bwana, naomba washabiki na wanachama wa Yanga watulie. Watulie, sisi tuiombee timu yetu kesho ishinde, baada ya hapa tuiombee timu yetu Jumapili ishinde ili tujiweke katika mazingira mazuri. Naam.
La kumalizia kuhusiana na tawi letu.
Tawi letu bwana liko vizuri, naomba wakazi wote wa Bomba Mbili na wanachama walikuwa karibu, njoeni tulijenge tawi letu. Hili ni tawi letu si wenyewe. Mwana Yanga wote ulikuwa mbali, maeneo ya karibu ya Bomba Mbili, naomba uje kwenye tawi la Bomba Mbili, uchukue kadi yako ili tulijenge tawi letu, kama narudia tena hivi.
Wewe kwa kumalizia sasa. Tawi letu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naomba wanachama wote wa Yanga au mashabiki wote wa Yanga African. Sisi tumefungua tawi hapa, tunashukuru Mungu tulipofikia ni pazuri, ila tuna mpango wa kulifungua mwezi wa 4. Sasa hatuwezi kulifungua tusipoitimia idadi inayotakiwa. Kwa hiyo tunaomba kwa mashabiki wote ambao hawana kadi, kadi zinapatikanika.
Kadi zipo.
Zipo kwenye tawi, kadi zipo. Yaani zipo vipi? Kwamba kuna kiasi ambacho natakiwa utoe. Kuna mfumo wake, hata kama kutegemea na hali ngumu. Tumeweka kwamba unaweza ukatoa 2000 au 5000, ikishafika kadi unapata kadi yako ya Yanga.
Ni wao wenyewe.
Ni wao wenyewe tu.
Na mapenzi yao.
Na mapenzi yao. Je, maana ndio tofali la timu hiyo. Yani ubingwa wetu tunaita tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa.
Ndio tofali la ubingwa. Kwa hiyo ukitoa ile sasa na kutoa nyumba yako inaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni sana katika tawi letu la Bomba Mbili 1.
Sawa sawa.